TAKUKURU mkoani Morogoro imeshinda kesi 9 kati ya 10 zilizotolewa hukumu. Hayo yamebainishwa na Manyama Tunganzara, mkuu wa taasisi ya kuzuia na kupambana rushwa mkoa wa Morogoro.
TAKUKURU imeendelea kushughulikia tuhuma za vitendo vya rushwa na imefanikiwa kuwafikisha mahakamani watuhumiwa 17 ambao wamefunguliwa kesi 17. Kesi hizo zimefunguliwa katika mahakama mbalimbali zilizoko mkoa wa Morogoro. Kituo cha mkoa wa Morogoro hapa jumla ya kesi 3 zimefunguliwa. Gairo zilifunguliwa kesi 6. Kesi 4 zimefunguliwa Kilombero, Ulanga kesi 3 na Malinyi kesi 1. Katika kipindi hicho jumla ya kesi 10 zimetolewa hukumu, ambapo katika kesi hizo 10, 9 jamhuri ilishinda na 1 ilishindwa. Kipindi cha mwezi Aprili 2021 hadi Juni 2021 tumepokea jumla ya malalamiko 169, na kati ya malalamiko hayo taarifa 67 zinahusiana na vitendo vya rushwa na uchunguzi wako unaendelea na katika hatua mbalimbali.
Hata hivyo, mkuu wa taasisi ya kuzuia na kupambana rushwa amewatahadharisha wananchi wa mkoa wa Morogoro dhidi ya matapeli.
Kwa hiyo nitumie fursa hii, ndugu waandishi wa habari, kuwatahadharisha sana wananchi wa mkoa wetu wa Morogoro na mikoa mingine na matapeli yao, na kwamba kama wasikubali kutoa fedha kwa mtu yeyote, kwa sababu matapeli wanaopiga simu baadaye anaomba pesa. Wasikubali kutoa fedha kwa mtu yeyote anayopigia simu akiwaambia kwamba kuna uchunguzi unafanywa dhidi yao, kwa hiyo watoe fedha. Wasikubali kutoa fedha.
Musa Matias, MSJ TV.